Kesi ya Jonathan Sowah sasa imefika mikononi mwa TFF na hii yote ni baada ya Jonathan Sowah kutokuwa na mgogoro, kuwa na mgogoro na klabu yake ya Simba Sport Club. Sasa Jonathan Sowah ameripoti na ametoa taarifa kwa kutumia barua kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF. Sasa je, ni barua gani aliyoituma Jonathan Sowah? Tunayo hapa Tubone Media. Na je, TFF wamekuja na majibu gani? Yote utayapata hapa Tubone Media. Unachotakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na unapenda mambo ya football na vitu vinavyo trending kwenye upande wa soka, basi hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, kuhusiana na mshambuliaji wake Jonathan Sowah, na tukumbuke kwamba Jonathan Sowah aliingia kwenye migogoro na klabu ya wekundu wa Msimbazi, na hii yote ni baada ya mechi ya Azam FC ambayo alifanya fujo na vitu ambavyo vilikuwa sio vya kuungwana. Basi TFF waliingilia kati swala hilo na kumfungia mechi 5 Jonathan Sowah, lakini baada ya kumaliza adhabu yake na TFF, lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi ambayo ni klabu yake nayo walimfungia tena Jonathan Sowah kutokana na utovu wa nidhamu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Jonathan Sowah alivifanya ndani ya wekundu wa Msimbazi. Hivyo basi Simba Sport Club walitoa maelezo ya kumfungia Jonathan Sowah na walimpa maswali kadhaa ambayo Jonathan Sowah alitakiwa hayajibu. Maswali hayo ni kama kuchelewa mazoezini na kufanya vitu vya makusudi akiashiria kupata kadi nyekundu. Lakini Jonathan Sowah naye pia alikuja na majibu yake juu ya maswali ambayo alipatiwa na klabu yake ya wekundu wa Msimbazi, lakini licha ya kujibu maswali hayo, lakini bado kukawa na sintofahamu ndani ya wekundu wa Msimbazi. Hivyo basi Jonathan Sowah leo hii ameandika barua kuelekea TFF kumsaidia kwamba anataka avunje mkataba na klabu ya wekundu wa Msimbazi, na majibu hayo yametoka leo hii, na hii yote wameposti Simba Sport Club kupitia ukurasa wao wa Instagram, na zimebaki siku chache tu kabla ya msimu kumalizika, lakini safari ya mshambuliaji wa Ghana Jonathan Sowah ndani ya klabu ya Simba imefikia tamati mapema zaidi. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa mkataba wa Sowah na Simba umevunjika baada ya pande zote mbili kufikia makubaliano ya kuachana. Sowah ambaye alionekana kuonekana uwanjani kwenye mechi za ligi kuu tangu Disemba 7, 2025, inasemekana kuwa kuchoshwa na kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Na kumbukumbu ya Sowah ni kwamba alijiunga na wekundu wa Msimbazi akitokea Singida Black Stars alipofunga mabao 13 msimu uliopita, na alijiunga na Singida Black Star kwenye nusu msimu na alifanikiwa kufunga magoli 13. Hivyo basi Simba Sport Club walimsajili Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star, lakini Jonathan Sowah ndoa yake na Simba Sport Club imefikia tamati na alikumbwa na lungu la kufungiwa mechi 5 na bodi ya ligi kabla ya kusimamishwa na klabu yake kwa utovu wa nidhamu. Na hivyo basi tunavyozungumza mimi na wewe, Jonathan Sowah sio mnyama tena na mkataba wake tayari umelasimishwa na umevunjwa rasmi. Sasa je, Jonathan Sowah unapenda kumuona akienda klabu gani? Au wewe unataka kumuona akienda kwenye klabu nyingine tofauti na Simba Sport Club? Drop comment hapo la wewe unasemaje kuhusiana na maoni haya ya Simba Sport Club kuachana na Jonathan Sowah. Pia tutakutana kwenye comment hapo, na nikukumbushe tu hakikisha umesubscribe for more update. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.